Bana, mimi niseme tu asante sana kwako wewe ambaye umesha subscribe channel yangu ya Mastaz TV. Make sure umefanya hivyo ili uzidi kupata udambu udambu sana kwenye channel yangu hii hapa. Na niseme big up sana kwako wewe ambaye unanifuatilia, niko hapa mpaka nabaki. Naitwa Alex Ali 26, kitengo ndo baba. Nyuma ya kamera niko na Isaac Kabaisa, mtumbadi. Behind kamera hiyo mzee wangu. Leo tuko kivingine kidogo, tuko na watumishi. Hata kama ni vijana unavyoona bana, kidogo anajua Mungu sio kama wengine. Mchawi hapa ni suti. Hatujakamilika kwenye suti. Lakini muhimu sana, au sio?
Poa.
Ni aje kaka?
Fresh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni heri.
Kweli heri.
Bwana, kuna wana kutazama pale wangetamani kujua majina yako.
Kwa majina mimi naitwa Maombi Eliudi. Nikiongeza baba yangu anaitwa Kosam. Hapo kiufupi unaweza kuniita Maombi Kosam.
Maombi?
Kosam fresh.
Kwa nini maombi tena maombi hapo?
Kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu naenda ibadani sana. Na mamangu, babangu ni pastor, mamangu si unajua ni mke wa pastor. Sasa wakaona wanipe jina la Maombi.
Bana, huyu ndo Maombi. Nishazoea Maombi ni jina la wanawake. Sasa hapa sijakuelewa Maombi kwa nini tu mwanaume.
Mimi ni mwanaume bana.
Sawa bana, huyu hapa ni Maombi. Baba ni aje?
Fresh.
Tuseme Bwana asifiwe au ndo tuviache?
Mna Bwana wetu asifiwe.
Amina. Mbona mwitiki?
Amina.
Sawa bwana, labda tungetamani tujue majina yako, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Pacific.
Patrick.
Pacific.
Pacific. Kuna Patrick ndio maana nimewahi huko kwenye Pacific. Sawa bana, hebu tuambie shughuli gani ambayo unajishughulisha nayo?
Mimi shughuli yangu nayojishughulisha ni shughuli ya uimbaji. Napenda kuimba sana. Na tena mimi ni mtu wa Mungu. Yeah.
Unajua wengi tushazoea tukisema kwamba tunatamani tujue majina yako. Tushazoea kuna baba afu kuna la kwangu afu kuna la baba. Sasa wewe tumesema la baba, tumesema majina yako umetoa tu Pacific. Kwamba ndo ubini huo huo au?
Amna, mimi baba yangu anaitwa Kosam. Mimi ndo naitwa Pacific. Kwa majina naitwa Kosam Pacific. Yeah.
Ina maana hilo pia ndo jina ambalo unalitumia kwenye kazi yako ya muziki ya gospel.
Yeah, natumia Pacific ndio jina naloitumia. Yeah.
Pengine wewe ndo vile baba sio Mkristo kama ndugu yetu hapa alivyosema, mama mchungaji, baba mchungaji. Wewe uko vipi hapo katikati kwa wazazi?
Baba yangu ni Mkristo. Yeah.
Mbona uamini katika Bwana?
Yeah, naamini kabisa ni Mkristo. Yeah.
Kwa hiyo na yeye vile vile tunampata kanisani au ndo vile kama muumini au ana kitengo chochote kanisani?
Amna, ni muumini tu wa kawaida. Yeah.
Ndio maana tunatakiwa tukae karibu na mchungaji. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ni aje kaka?
Aina safi.
Mambo ni gani lakini?
Fresh kabisa. Ndio.
Bana, kwa majina tusijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nduwayo Peuletai, ila kuna jina la tatu hapo linakuja la mzee anaitwa Steve. Yeah.
Nani tena? Hapo kidogo umekimbia.
Nduwayo Peuletai.
Nduwayo.
Ndio. Ndo majina yangu halisi. Lakini kuna la tatu hapo ambalo linakuja hapo la mzee wangu anaitwa Steve. Yeah.
Mbiayo?
Nduwayo.
Nduwayo.
Yeah.
Ni jina lina maana gani kwani?
Na ya hilo ni jina la Kikristo. Ni majina ambayo waga Wakristo wengi tunakutania kwa hayo majina kabisa.
Kuyatumia.
Ndio.
Bana, kama mlivyosikia bana watazamaji, hii ndio crew yetu ambayo tunayo hapa. Sema tu tujajua kama ni wanakundi wote au
Sa of course waga kazi yetu tunaifanyia kwa pamoja, ila hatujaunda kundi ili tulipatie jina. Yeah.
Ina maana ndio vile tunafanya kwa sababu tumekutana na kila mmoja hajaona makao yake au?
Yeah, kwa sasa naweza kusema kiufupi mimi na jamaa tulikuwa tunatumia jina ambayo tunaitwa MP Gospel, lakini kwa sababu tumepiga wimbo ambayo tukiwa watatu bado hapa sasa ni lazima tufanye, sijui tutayaunganishaje.
Ina maana bado hamjafikiria kufanya ili kuunganisha ili iwe kundi.
Ya, iwe kundi ya watu watatu, lakini kundi ya watu wawili lilikuwepo kimfano hivyo. Ya, lakini bado sasa hivi hatujaunda kundi ya watu watatu. Yeah.
Ina maana tuseme kwamba kilichowakutanisha nyinyi wote watatu Ni nyimbo kwamba mmeshaimba nyimbo zaidi ya mbili au bado mnayo moja?
Ya, tukiwa watatu bado tumeimba moja, lakini tukiwa wawili tuna nyimbo nyingine ambayo hatujaweka kwenye YouTube. Lakini nikisema kiufupi, tukiwa tunaimba nyimbo tukiwa wawili tukaifanya ikawa video, tukaitengeneza ikawa video, na jamaa unamuona
Okay, naye yumo.
Na yeye yumo unamuona, unaona. Hata kwa sasa tumepiga nyimbo nyingine hata kama hatujaiweka kwenye YouTube, lakini bado tunasubiri tuiweke tu. Yeah.
Bana, mimi natamani nianze kwako brother. Usema nani tena jina?
Nduwayo.
Nduwayo. Unajua nikija vibaya hapa kuna namna nitakuja kwa jina lingine. Kwa hiyo lazima nianzie hapo. Labda tungetamani tujue bana, kama hawa walivyodai, hawa ni wanakundi watoka muda. Pengine kitu gani ambacho kilikushawishi yani uwe nao pamoja?
So kitu ambacho kilinishawishi cha kwanza ni kazi zao. Nilipenda kazi zao ambazo wanazifanya na mimi nikaongea nao wakakubali kufanya kazi na mimi. Yeah.
Unataka kuniambia kwamba ukuona wengine tofauti nao?
Hapana, kwa sababu nilipenda hao kwa sababu yani wanafanya kazi ambayo na mimi naipenda. Kiufupi sisi wote tunafanya kazi ya Mungu. Yeah.
Kuna pengine kuna watu wanaweza kusema hawa washikaji pengine wao wanafanya hizi kazi. Sasa nisiwaite washikaji kwa sababu tuishi Kikristo.
Yeah.
Okay, hawa Wakristo pengine wana umoja kwa sababu hawajapata ile support na pengine wana umoja kwa sababu hawajajipata. Wewe binafsi yako anayeongea hiyo kauli unaweza kumwambia kitu gani? Aidha ndio umekutana naye.
Sasa nikikutana na mtu kama huyo, mimi kwanza nitamwacha aongee kwa sababu bado sisi tunajitafuta. Hatujakuwa na supporter, hatuna chochote, bado tunajitafuta kabisa. Kwa sababu mtu kama huyo siwezi nikamjibu kwa sababu sitapata cha kumjibu hata kama akiongea hivyo. Yeah.
Sawa, kabla kukutana na hawa pengine ulikuwa na kundi na wewe?
Labda nikikutana na hawa wanaongea hivyo, sawa, nitafikiria kwanza kwa sababu
Anasema kabla kukutana nao hawa wawili, ulikuwa umejishikiza mahali aidha kuna kwaya yote ambayo ulikuwa unatumikia?
Yeah, of course. Hapa hawa unavyowaona hivi waga ni viongozi wangu na waheshimu sana. Nawaheshimu sana kwa sababu tokea huko kanisani huko wanakuwaga viongozi wangu, wananielekeza katika imani.
Mnasali kanisa moja?
Yeah, of course tunasali kanisa moja. Wananielekeza, wananifundisha. Ndio maana nilipenda kuwa nao karibu ili niweze kujua zaidi. Yeah, of course.
Pengine kabla ya hapo ya kufanya nao nyimbo, pengine kuna namna fulani uliona kwanza uwachunguze walivyo na uangalie nia yao moyoni.
Yeah, hiyo ilikuwepo kabisa, ilikuwepo kwa sababu huwezi ukafanya kazi na mtu kama hujamchunguza. Yeah, hata tukienda kwa wasanii ili ufanye collab na msanii mpaka uangalie kazi zake na uangalie anafanya kwa staili gani ili uweze kuomba collab. Yeah, nilichunguza kabisa nikaona kwamba inastahili na nikajaribu kuwaomba wakanikubalia.
Ina maana walikukubalia tufanye muziki, tuimbe kwanza gospel, lakini hawajakubalia kuingia kwenye timu yao kama walivyodai.
Hilo hapo sasa ndo sijajua vizuri. Yeah, ila wanaweza wakaliongelea tu, hamna shida. Yeah.
Tuje kwako kaka mkubwa, maana ndo kiongozi. Habari tena.
Salama kabisa. Yeah.
Nimesahau jina kaka.
Mimi naitwa Pacific Kosamu. Yeah.
Pacific bana, wewe ndo kama mkubwa katika hii timu. Haijalishi kimo, pengine hata na umri unaweza kuwa mkubwa au unadanganya.
Yeah.
Binafsi yako tuanzie kwanza nyuma. Hivi ulianzaje kwanza kuhamasisha vijana ili waanze kuimba gospel?
Mimi cha kwanza napenda kuimba gospel kwa sababu kama vile nilivyokuambia, hata baba yangu ni Mkristo, mama yangu ni Mkristo. Sasa nilikulia kidini, nilikuwa nikiwa napenda uimbaji. Sasa tulivyokutana na hao vijana ndo nikaona tunaweza tukaunga kundi ili tufanye kazi ya kumtumikia Bwana kupitia uimbaji. Sasa nikawa nimekutana na huyu, tukaanza kuongea sasa ili tuangalie namna ya kuunga kundi. Ya, nikakutana naye, tukakutania kanisani, halafu tukazungumza kuhusu jinsi ya kuunga kundi. Sasa ndo tukafanya kundi ya watu wawili kama tulivyokuambia.
Yeah.
Na pengine hasa hasa malengo yako ya kusema kwamba watafuta vijana, malengo yako sasa kwa nini?
Tumtumikie Mungu kupitia uimbaji, na pengine uimbaji unaweza kutusaidia kwenye maisha yetu. Yeah.
Kabla ya kuwashawishi hao vijana kwamba bana tuhamasishane sisi vijana tuunde kundi, wewe ulikuwa tayari una nyimbo zako kabla?
Amna, nilikuwa sina nyimbo.
Sawa.
Yeah.
Ulitamani ili kundi liweje? Iwe kwaya aidha iwe gospel?
Amna, nilitamani iwe gospel. Yeah.
Hivi inakuwa ni kwa nini wengi sana wapendaga gospel sio kwaya?
Ni kwa sababu gospel, ukiimba gospel inatembea sana na tena watu wanaisikiliza sana. Yeah. Na vile ukiwa unaimba gospel kuna namna unakuwa unashauri watu, unafanya nini, watu wanaisikiliza sana. Ndio maana nikapenda iwe gospel isiwe kwaya. Yeah.
Kuna kwaya fulani hivi naikumbuka, afu natamani niambie kama ni kwaya au ni gospel. Maana mimi naitaga kwaya. Mke ni mwili wako, mwambie dali nakupenda, cheka nao ringa. Hem, niambie hii ni gospel ni kwaya?
Hiyo naweza nikasema ni gospel. Yeah.
Ni kweli?
Mimi ninachosema hiyo ilikuwa kwaya. Kwa sababu tukiwa tunaangalia kwanza gospel, ukiniambia gospel mimi naona kila nyimbo ya Mungu ambayo unaimba vitu vya Mungu ni gospel hiyo. Maana yake kuniambia gospel na kwaya hapo siwezi nikatofautisha.
Tofauti.
Havina utofauti. Ukiniambia eti gospel, maana yake ukiniambia sisi muda mwingine tunaimba gospel flavor na kuna kwaya na gospel flavor. Maana yake hivyo vitu viko vitu viwili. Na watu wengi ukiwa unawaambia eti gospel, wao wanafikiria moja kwa moja kwamba hizi gospel ni zile ambayo mtu anaimba akienda polepole. Sawa. Na hizo kwaya sijui sasa hao wanaimba kwaya watakuwa wanaimba nyimbo gani ambazo zina jina lingine.
Tuseme kama hem, tutengeneze sentence na maana tuseme hatujajua kama kwaya na gospel tuvitenganishaje.
Mimi ninachosema hapo, kwanza kwaya na hizo nyimbo zingine zote ni gospel. Maana yake zinatofautiana tu muziki. Sawa. Lakini kitu mimi naweza kusema, wewe ukisikiliza maneno ambayo nimeyatumia kama ni ya kumsifu Mungu kwa nyimbo, hata nikienda mapiano, lakini ukasikia nimeimba nyimbo ambayo malengo yako niko na msifu Mungu, hiyo ni gospel. Yeah.
Hem, ngoja kwanza tuzungumzie nyimbo yetu mpya hii hapa. Inaenda kwa jina gani? Kwako kaka.
Inaenda kwa jina ambalo linaitwa Hakika Bwana Alinijua. Yeah.
Hivi hiyo kwamba hiyo gospel aidha hiyo tuite gospel sio kwaya tena.
Ni gospel. Hiyo ni hiyo mimi naweza kusema kwamba ni gospel flavor.
Gospel flavor. Hiyo gospel, pengine aliyetoa idea ya hiyo nyimbo alikuwa nani?
Alikuwa kiongozi. Hapa.
Sawa. Kaka kwako, ulikuwa unalenga nini sasa kwa nyimbo yako?
Kwa nyimbo yangu, kama nyimbo hiyo inasema hakika Bwana alinijua kabla sijazaliwa. Sasa tunaona kama tulivyokutana na hawa jamaa. Si Bwana alikuwa anajua kabla hatujazaliwa, alijua tutafanya nini, tutakutana. Sasa nikawa naona mambo mengi Bwana anayotutendea. Nikasema kumbe Bwana anajua. Pengine kuna wakati nakuaga napitia vipindi vigumu sana. Si unaona? Lakini nikawa najifikiria moyoni kabisa hivi hivi nikishatoka kwenye haya lazima nimshukuru Mungu. Yaani naona kama vile naenda kupotea kabisa nife, lakini Bwana anakuaga ananivusha. Ndio maana nakuaga nasema kumbe Bwana ananijua. Ndio maana nikatunga huo wimbo, kumbe Bwana alinijua kabla sijazaliwa, ndio maana ananivusha haya yote ya.
Hivi kwenye masuala aidha tuseme utaratibu wa uandishi mnafanyika kama hawa wa Bongo Flava, aidha mnakuwa mna waandishi wenu tofauti?
Hamna, tunafanyaga kama wengine.
Kwa sababu unapozungumzia hivyo kuna ile bana natamani tuimbe, Bwana ananijua. Kwa hiyo unakuja na vesi yako, huyu anakuja na vesi yake, huyu anakuja na vesi yako.
Yeah.
Ndio waga mnafanya. Kosa inakuwa sasa nyimbo nzima inakuwa inalenga kitu kimoja.
Yeah.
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 Kwa hiyo sasa tuseme tu haina tofauti na Bongo Flava sana.
Kwanza huko mimi sipo sababu sijatunga wimbo wa Bongo Flava. Lakini ukiniambia kwenye mambo ya gospel naweza nikakuelewa. Yeah.
Hebu natamani tujue changamoto gani ambazo tulipitia kwenye kazi yetu ya video.
Changamoto ambazo tulizipitia kwanza ni kipato cha kufanya video. Tunaona kama hivi sisi bado hatujiwezi, tunajitafuta kwanza ili tutengeneze video, yani inatugharimu hela ambayo hatuna. Unakuta tunakosa hela, hata tukiambia watu watusaidie hawataki kutusaidia. Hizo ndo changamoto waga tunakutana nyingi sana. Yeah.
Kwa hiyo tunaamini kwamba hizi ni changamoto aidha tu ni kipindi.
Ni changamoto.
Sio kama ni kipindi.
Mimi naweza kusema hiyo sio kipindi. Kwa sababu ukikosa kwanza hela ambazo zitakusaidia kufanya hiyo video na vitu vingine vikipotea unakosa namna ya kuvirudisha. So unaona kama tulipoenda kutengeneza hiyo video ya Bwana Alinijua, kwanza radio ilipotea.
Radio ilipotea.
Radio ilipotea na hiyo radio kaka, tulipokuwa tuna ambayo tumemwazima sema mimi kwanza hapo amniambia vitu vingine. Radio imetoka Marekani ikija kwangu, kama na nyewe mnaweza waipa Marekani
Agize tena.
ije. Sasa ndio hivyo, hizo changamoto tulipoenda tunakutana nazo hizo changamoto, ndio sehemu ambapo tumeona kwanza baada ya kutengeneza video kwanza tutafute mapato. Tafute hela ili tuangalie kama tunaweza tukajishikiza sehemu ambayo kitu kikipotea hatuwezi tukanani Yeah, tukashindwa kukirudisha.
Mkashindwa kurudisha. Tuje kwako tena kaka. Natamani uniambie hii video ilivyotoka, wewe binafsi yako ilikufundisha kitu gani?
Ya, mimi video ilipotoka ilinifundisha kitu kikubwa kwenye maisha yangu, kwa sababu video tukiwa tumemaliza kuiposti, hata kama ni video ya chini, watu waliitazama wakaiangalia, na baadhi yao tulikuwa tunakutana wanatuambia, jamani, hongereni kwa kazi nzuri, japokuwa tujafika mbali. Walikuwa wakitupongeza pongeza, na nikaona kumbe tukiendelea kufanya kazi ipo siku na sisi tutakuwa kama wengine. Ndio, yani nilipata funzo kubwa sana, na nikawaambia wenzangu tuendelee kupambana hata kama maisha ni magumu, tuzidi kupambana. Yeah.
Natamani niulize swali moja kwa kila mmoja, maana ndo hapa tunaenda hitimisho ya kipindi chetu tukakimaliza kivingine. Kwako wewe pengine huu muziki unaofanya ungetamani ukutane na msanii gani, aidha mwana gospel mwenzako?
Yeah.
Ili mpaka uone hapa kweli nimeshatoboa, kuna namna Mungu mkono wake uko juu yangu.
Yeah, hapo siwezi nikazungumza kwa kirefu kwa sababu nikisema nikutane na msanii fulani hapo ni kama nitakuwa nimejinoa, kwa sababu nikiangalia level nini kipato, kuna wasanii wengine ukisema nikutane naye, ukiangalia level yako inakuwa ni ndogo.
Kujiamini kifupi.
Kujiamini najiamini, sio kusema kwamba sijiamini, lakini kusema kwamba nahitaji kuonana na msanii fulani, hapo ndo siwezi nikazungumzia kwa uharaka. Yeah.
Sawa. Tuje kwako kaka mkubwa. Nani tena usema?
Huyu ndo
Tuje kwanza kwako.
Yeah.
Pengine harakati yetu ya kuimba gospel.
Cha kwanza sauti yangu ni kama vile inakera kidogo kwa sababu jana nimeimba sana, tulikuwa na mkutano. Lakini mimi nikiona tu maisha naenda kutoboa. Ya, mimi msanii ambaye wa kwanza namfuatilia katika maisha yangu, wa kwanza ni Joel, wa pili Paul Clement, lakini na watatu na kuna Zoravo. Hao watu nawafuatilia sana. Ya, hao watu hata mtu mmoja nikikutana naye naweza nikasema nimeenda kidogo.
Sawa, tuje kwa kaka mkubwa wa mwisho. Mtu usikie kauli kutoka kwako.
Kama wengine walivyosema, mimi kabisa nikipata fursa ya kukutana na msanii mkubwa ambao namfuatilia, kama mimi msanii nayemfuatilia sana wa kwanza ni Joel Lwaga. Ya, yule jamaa nampendaga sana na tena napenda nyimbo zake, napenda kuzifuatilia. Ya, wa pili ni Paul Clement. Ya, hao nawapenda. Na wengine nawapenda kabisa.
Ina maana tuseme tu kwenye masuala ya uimbaji, sisi kama Wakristo hatuna hiana kwenye uimbaji wetu wote. Sio? Hatuna baya, hatunaga bifu bifu.
Yeah.
Hatuna shida.
Sawa. Bana, hii hapa ni moja kati ya timu ambayo haina jina. Lakini upande huu unasikia kuna jina, jina gani tena?
MP Gospel.
MP Gospel. Sema ndugu yetu hapa hajaungwa kwenye MP Gospel, kwa hiyo tunasubiri kidogo kama kwenye hii nyimbo itakaa vizuri, nadhani jamaa tutakuwa wote kwa pamoja. Kwa bana, kama nilivyokuambia, hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment na kushare kwa wengine. Hawa ndugu zetu jamani, support ndio muhimu sana kwao. Unapompa mwenzio mkono, mpe na shavu ili anenepe, azidi tena kuletea mambo mazuri hapo baadaye. Bana, nyuma ya kamera niko na kabisa Mtumbadi. Niseme tu asante sana kwa wewe ambaye tulikuwa mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi hichi. Asante.